Habari yako?
Bwana nzuri.
Una vibe, yani umetoka kutangaza dakika 90 lakini bado una vibe.
Kweli bado tuna vibe na mechi tunaiona, mechi ilikuwa ya inaonekana kama ilikuwa na mechi kirafiki of course. Kwa hiyo wakati mwingine unaona kabisa inakuja, wakati mwingine kama ina watu wanategeana. Kwa hiyo ni mechi ambayo ilikuwa nzuri, na kama mimi mtangazaji wa game hii ya kwanza ya kimataifa katika mechi tatu za Al Hilal Omdurman ya Sudan, of course nimeenjoy na mechi ilikuwa nzuri.
Dakika 90 tunashuhudia timu zote zikipata goli moja moja, Shiza Ramadhan Kichuya, Al Hilal wakisawazisha dakika za jioni kabisa.
Yeah.
Kwa kusummarize angalau kwa matokeo machache machache, ni mchezo ambao ulikuwa namna gani?
Mchezo ulikuwa mzuri, mchezo ulikuwa na sura tofauti tofauti. Namungo katika NBC Premier League wametoka kushinda na KMC mabao 2-1. Kwa hiyo unaona bado ile experience wanayo ya ushindi uliopita. Kwa hiyo leo walikuja kucheza na timu ambayo inacheza ligi ya mabingwa barani Afrika katika kundi B. Hawa tukizungumzia Al Hilal ni timu kubwa sana, na usajili ambao walikuwa wameufanya, ukizungumzia katika technical bench kwa Florent Ibenge pale, ukimwangalia ni kocha wa kawaida, lakini kocha mkubwa mno. Ukimzungumzia Ibenge katika soka la Afrika, basi ni miongoni mwa makocha wakubwa sana. Kwa hiyo Namungo naweza kusema ni mechi ambayo ilikuwa ni faida kubwa sana kwa upande wao, pengine kuliko hata kwa Al Hilal Omdurman ya Sudan, kwa sababu toka wamesafiri ni siku mbili mpaka kufika hapa. Hata mwenyewe katika interview alikuwa anasema kwamba Ibenge kwamba ulikuwa na wakati mgumu, kwa sababu ukisafiri ndani ya siku mbili unafanya mazoezi siku moja, unapata mechi ya kujipima nguvu, uwezo uka apply vile vitu vyote ambavyo umeviandaa kwenye kikosi.
Umejiandaa.
Kwa hiyo kwa Namungo kwangu mimi nasema ilikuwa ni advantage kubwa sana kocha Dennis Kitambi kuweza kuwaingiza wachezaji ambao hatukuwaona katika mechi kama tatu nne. Leo wamefanya vizuri katika mechi ya kirafiki, mechi kubwa kwa Namungo, kwao ilikuwa ni surprise package.
Goli lipi ambalo limekufurahisha zaidi, lile ambalo amefunga Kichuya au lile la dakika za lala salama?
La Kichuya. Unaona movement ilikuwa imeanzia kwa Hashim Manyanya, amekuwa na uzoefu. Hashim siku zote tumemuona akicheza beki ya kulia, lakini leo alikuwa amesogea mbele kidogo, na faida yake tumeiona, ana kasi, anajua kukaa na mpira, anajua kudrive. Amedrive ule mpira na akamwangalia Shiza, hakuwa na tamaa ya kufunga Hashim Manyanya, akamwangalia Shiza katika space nzuri, akamwekea Shiza aka place kwenye nyavu. Shiza amekuwa na uzoefu, sio tu kwa sababu ya mechi ya leo, amecheza mechi nyingi, amecheza Misri, amecheza Simba, amecheza Champions League. Utulivu wake of course ndio naweza nikasema kwa namna moja ama nyingine umepelekea kwa Namungo kuweza kupata hii sare ambayo tumeiona leo.
Kwa namna ambavyo wamecheza Al Hilal na Namungo leo hii, bado michezo miwili ya kirafiki kwa Al Hilal, kuna Azam FC, kuna Simba Sports Club.
Na Simba.
Unadhani mchezo wa leo umetoa tafsiri kuelekea katika michezo hiyo ambayo inafuata ya kirafiki?
Yeah, of course mchezo wa leo kwa Al Hilal Omdurman imetoa sura kwa sababu wanakwenda kucheza kwenye michuano ya kimataifa. Wanakwenda kucheza na Mamelodi Sundowns kama sikosei tarehe 11 mwezi wa pili. Kundi lao ni kundi gumu sana. Tukizungumzia Mamelodi, Al Hilal Omdurman, Al Ahly ya Misri, Nadi Al Watani hawa mashetani wekundu, tunawazungumzia Coton Sport ya Cameroon. Kwa hiyo ukiangalia ni timu nne ambazo zimekuwa na matokeo mazuri katika soka la Afrika. Kwa hiyo kwa Al Hilal Omdurman leo wamecheza na Namungo sare ya bao 1-1. Tunategemea katika mchezo dhidi ya Simba, dhidi ya Azam FC, ni wazi kwamba Ibenge sasa ataweka zile bunduki ama zile ama tunasema zile silaha ambazo ameziweka tayari kabisa kuelekea katika mchezo wa tarehe 11. Kwa hiyo ni wazi ni mechi mbili ambazo zimesalia zitatupa sura sasa ya timu zetu pia, kwa sababu Simba naye yuko Champions League. Azam FC of course nao ndio hivyo tena, wamekuwa na wachezaji wazuri lakini bado hawajaweza kupata ile matunda kwa sababu wameondoka mapema katika michuano iliyopita ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo kwangu mimi michezo miwili ambayo imesalia itakuwa ni michezo bora, michezo mizuri, na naweza nikasema kwa sisi ma commentators nilikuwa natamani hata iuelewe hizo mechi.
Yani upige tu dakika mia ngapi hizo zinakuwa?
Kabisa. Kabisa kabisa. Nakwambia na 90 180. Yeah, of course.
Una balaa mzee wangu.
Kabisa kabisa.
Kidedea, inapokuja mechi kama hizi, binafsi kama mtangazaji unajiandaa namna gani? Mechi ambazo sio za kiushindani, lakini kwa sababu ni za kimataifa, kuna namna inakuletea maandalizi tofauti. Unajiandaaje kama mtangazaji?
Kuna kitu kimoja ambacho nimenoti. Mechi za kimataifa unacheza na timu inatoka ukanda gani? Ukicheza na timu ambazo zinatoka ukanda wa au wenzetu nchi za Kiarabu, kuna kuwa na shida moja, shida ya kupata lineup. Lineup zao wanapoziandika inakupa changamoto sana. Wakiandika kwa Kiingereza, si ndio kwa Kiswahili? Ehe. Mimi ukiandika kwa Kiarabu naelewa vizuri sana. Hainipi shida. Yaani bora waniletee imeandikwa kwa Kiarabu kabisa kuliko ukiwa umeandika kwa Kiswahili kama Abdurrahman Yunus, wanaandika kwa Kiarabu nitalitamka vizuri. Lakini ukiandika kwa Kiswahili unakuta wanachanganya ile L, unaweza ukaikuta kama imebinuka hivi. Kwa hiyo kumekuwa na changamoto hizo. Kama leo kikosi cha Al Hilal Omdurman ya Sudan. Line up nilipoipata imeandikwa kwa lugha yetu sisi ya Kiswahili majina yao.
Ilibidi niende kwenye lugha ya Kiarabu ndio nikayapata kiufasaha zaidi, kwa sababu changamoto zinakuwa hivyo. Kwa hiyo ukiondoa hiyo changamoto, kwetu sisi experience ya kutangaza mechi kubwa, mechi za kimataifa, kwa mimi ndani ya dakika 2 nakuwa nimesha note kwamba huyu anacheza wapi, huyu anacheza wapi. Kwa hiyo kuna alama zetu ambazo tunazijua watangazaji. Kwa hiyo hakuna shida katika hilo.
Kwenye mazingira ya mechi kama hizi, kwa maana kwamba Al Hilal wao wanaenda kujiandaa kwenye michuano ya kimataifa, wanakwenda kucheza na Mamelodi Namungo wapo ndani, lakini Al Hilal watakwenda kucheza na Azam baadaye na wekundu wa Msimbazi Simba. Nadhani nani ananufaika zaidi kwenye kambi kama hii ambayo wamefanya Al Hilal?
Nachokiona kwanza, timu zote mbili zinanufaika. Hawa ambao wamepata nafasi ya kucheza hizi mechi za kirafiki, sio tu mgeni ambaye amekuja, lakini hata hawa ambao wa nyumbani. Simba wananufaika zaidi kuelekea katika michuano ya ligi ya mabingwa, lakini pia hata ligi hapa nyumbani NBC Premier League. Namungo tumeona wametoka Mapinduzi, kikosi chao kimezidi kuimarika. Tumeona hata kwenye NBC wamepata matokeo. Azam FC halikadhalika nao pia, pamoja na kwamba walipoteza Singida, lakini wana kikosi imara. Kwa hiyo kwenda kucheza na Al Hilal nao vile vile watapata sura ya ile ya kimataifa zaidi. Kwa hiyo naweza nikasema ni mechi ambazo zinakuja kuwanufaisha timu zote pamoja na Al Hilal Omdurman, lakini mahusiano baina ya timu zote mbili. Al Hilal tumeona Simba walikwenda katika michuano maalum kule Sudan, chini ya kocha Zoran Maki. Tumeona na hii tunasema ndio mahusiano mazuri kwa sababu wao ujio wao ni ujio nani tunasema wenyeji wao ni Simba. Kwa hiyo hii wanatengeneza mahusiano mazuri katika soka. Azam FC tumeona mara zote ama mara nyingi wamekuwa na mahusiano mazuri na timu kutoka Zambia. Wanakuwa wanakwenda kuweka kambi kule na vitu kama hivyo. Lakini pia hata Misri. Kwa hiyo haya ni mahusiano katika michezo, ni mahusiano mazuri sana baina ya vilabu, klabu na vilabu. Kwa hiyo ni wazi ni matokeo mazuri sana katika soka la Tanzania, lakini pia hata vilabu vyetu kuwa sasa na wigo wa kuwa na mahusiano na timu kubwa katika bara letu la Afrika.
Soka letu linakuwa kwa namna gani kwenye mazingira ya namna hii?
Tunapata picha moja. Leo mchezo leo ukiangalia Namungo na Al Hilal, ni wazi kwamba ligi yetu nzuri. Kwa sababu Namungo sio tu kwamba sare ya moja kwa moja wameitafuta Namungo, hapana, wameitafuta vijana wa Florent Ibenge. Kwa hiyo ni wazi kwamba unaweza kusema hata Al Hilal leo hii wakicheza na Mbeya City moto utawaka. Yeah.
Una balaa. Na mimi natamani kufahamu ujio wa Al Hilal hapa.
Balaa itaonekana. Yeah.
Simba pia ipo kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Vipi hizi timu mbili zikija kukutana baadaye kwenye hatua za mbele?
Sasa hapo inategemea na mbinu za walimu, lakini vitendea kazi. Vitendea kazi tunazungumzia wachezaji ambao wanaweza kukupa matokeo. Siku zote wanakuambia timu inahitaji kuwa na wachezaji wawili ambao wanakuja kuamua mechi. Mechi inaweza ikabalance, si ndio? System zikabalance, lakini kuna wachezaji ambao siku zote wanakuwa wanaamua mechi. Mfano tukizungumzia, tukienda nje zaidi, mfano kama Messi alikuwa anaamua matokeo katika kikosi cha Barcelona, Cristiano Ronaldo halikadhalika tulikuwa tunaona kwa Real Madrid. Simba mtu wa kuamua mechi katika mechi ambayo Simba amekuwa akicheza mechi kubwa kwa Clatous Chota Chama. Yanga tumeona Fiston Mayele, lakini pia alikuwepo Faisal Salum Abdallah ambaye sasa hivi kidogo hayupo ndani ya kikosi. Kwa hiyo kwa Simba kama wanakutana na Al Hilal huko mbele, of course naweza nikasema moto utawaka kwa sababu mabenchi yao yote yana walimu wazuri. Kwa Simba Juma Mgunda, Juma Ramadhani, Robertinho pia yupo, lakini Florent Ibenge ni kocha ambaye naweza nikasema wachezaji wa ukanda wa Afrika Mashariki na Kati anawajua sana. Yeah.
Shukrani sana.
Tunashukuru sana Kidedea.
Mimi nashukuru sana.
Tumalize na msemo mmoja wa Kiarabu Arabu.
Msemo wa Kiarabu. Al-yawm Al Ahly Omdurman بيلعب مع Simba Sports Club. And 90 minutes دقيقة هم يعني بيلعب كويس بس خلاص الماتش 1-1. Yani maana yake ni kwamba Al Hilal Omdurman wamecheza na Namungo, kumradhi, wamecheza na Namungo na dakika 90 zimeamua kwamba ni sare ya bao 1-1.
Una balaa.
Shukrani sana.